Sasa Kimaro, mume wangu jamani, unaendeshaje gari na taratibu jamna hii jamani? Ah, sasa unaendeshaje hivi? Tunaendaje kliniki tunanyata nyata barabarani namna hii? Ndio mambo gani haya sasa? Ah, mimi mwanangu hata jisikii raha bwana. Mimi nataka uanze kukimbiza. Kimbiza kama vile unachezesha gemu. Pita hayo magari mbele hapo. Gonga gonga magari, gonga gonga boda boda. Mbona wavuka barabara, mbona ona wanavuka kwa kunyata nyata tu wanajiangalia angalia. Wanajiangalia angalia nini? Gonga hao bwana. Mimi mwanangu ndo anajisikia raha, anajiona kama vile yupo kwenye game bwana.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani mtani mimi ananigusagusa na miguu, yani kama anaendesha gari na yeye anajihisi kama vile anaendesha magemu. Huyo mtoto anakuwa mcheza magemu. Sasa naye anza kukimbiza gari basi ndo anajihisi hivyo, anajisikia raha kwa anakimbiza kimbiza, gonga gonga magari ya mbele, gonga gonga watu, gonga gonga boda boda, watembea kwa miguu, sijui nini, vurugu vurugu, ingia hapo, paki kule, sogea huku, sogeza pembeni.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mimi ndo najihisi unyama hivyo bwana.
Yesu na Maria. Hivi wewe kenge rubeta kimama mbwinyo kenge changudoa, unataka tusifike salama huko kliniki eti eh? Yaani wewe unataka kuleta masiara tena hapa ndani. Umeniletea ujinga ujinga wako jana hapa, unashindwa kutuliza hilo komwe lako hilo kama kisigino cha shetani. Alafu unaanza kuniletea mambo ya kijinga kijinga. Unajua mimi sipendi haya mambo ya dharau dharau ya zako, unaniletea upuuzi puuzi. Sasa jana ulianza kunielezea habari zako za kijinga jinga na kunitumatuma, sijui nikuletee miwa, sijui utafune usiku, sijui na juisi ya fenesi. Mara sijui mtoto wako anataka maziwa sijui ya simba, mara sijui unitume jino sijui la chui. Hivi saa hizi tena unaanza kunipigia kelele humu ndani. Eti oh sijui nikimbize kimbize nigonge watu, sijui nigonge bodaboda, nigonge sijui magari, sijui nini. Hivi unataka tufike salama kweli wewe kliniki kweli? Na unataka kweli usalama wa huyo mtoto kweli umzae vizuri? Hebu kaa kimya bwana, hebu tulize hilo komwe bwana, sitaki kusikia kelele hapa. Komwe lenyewe baya kama treni mchongoko ya mama Kizimkazi. Hebu tuliza komwe kule.
Ndio maana siku zote nasema hapa sina mwanaume. Mwanaume gani mlaini mlaini wewe? Umelegea nakwambia kama mtoto wa Zanzibar. Yaani wewe sijui Mpemba wewe. Na hivi unajiita eti Mchaga sijui umetoka Kishumundu. Wewe kweli Mchaga wewe kutoka Kishumundu kweli wewe? Ah, inawezekana nimeolewa na Mpemba hapa. Maana mlaini mlaini. Nakuomba nakwambia kimbiza gari. Unaleta leta leta umama umama humu ndani. Wote humu ndani tuna ujauzito nini? Kwa nikianza kusikia uchungu wa leba na wote usikie uchungu wa leba, si ndio?
Wetin be this? Wetin be this?
Acha ujinga wako hapa. Ah, mimi sijui niko na nani humu ndani. Mimi sijui niko na mwanamke mwenzangu. Maana hata sikuelewi. Haya, angalia hapo mbele bwana, hiyo traffic hapo. Hebu simama kidogo nimlambe kofi. Kwanza natamani kumtemea mate, alafu nimlambe na kofi, tuanze shari hapa tu tukanane, tujibizane.
God have mercy upon us.
Au huna hela hapo ya kulipa faini? Maana wewe nawe mwanaume suruali, inawezekana hata hujabeba hata shilingi humo mfukoni. Eh? Mimi nataka tutukanane na traffic. Hebu simama kidogo hapo basi nifanye yangu.
Hivi wewe ng'ombe mwenye kwashakoo umeshindwa kutuliza hilo tumbo lako la pembe tatu kama sambusa? Maana wewe mtoto wako humo ndani inawezekana ni kama ni kakibwengo. Maana kametengeneza pembe tatu hapo mbele utazani sijui ni kitu gani. Hivi hiyo pembe tatu hapo mbele hata wewe ioni. Imekaa kama sambusa kabisa. Huyo mtoto wako humo ndani anacheza tenge tenge nini? Maana hata simuelewi huyo mtoto humo ndani. Kasije kakazaliwa kamsukule. Yaani hata nilitiaje mimba humo ndani hata sielewi. Au mimba sio yangu alitia mwingine. Maana na pia na wasiwasi. Maana tu jana hapo tena umempiga jiwe mwanajeshi jioni tu hivi, yani umetulia tulia tu nyumbani hivyo, kaangalia tu nje hivyo, karusha jiwe kambonda mwanajeshi kichwani. Hivi wewe mwanajeshi angekuja angekubamiza hilo tumbo lako la angepiga hilo kontena lako lilokaa la pembe tatu hapo mbele, sikangepasuka kichwa kwa katoto kako humo ndani. Yaani ni bahati nzuri tu mwanajeshi alikuwa na huruma tu akakuangalia akasema hiki kimama hiki acha nikiache tu. Yaani wewe mwanamke wewe ni ibilisi basi tu.
Ndio maana nakwambia humu ndani tuko wanawake wawili. Maana nakuona kabisa wewe ni mama. Sema tu bahati mbaya tu nakwambia umepewa tu jinsia ya kiume hapo chini ya kiuno. Maana nakwambia hivi, una akili ya kimama, akili ya kimama na moyo wa kike kabisa. Maana mlaini mlaini moga moga. Sasa kumpiga jiwe mwanajeshi wewe kinachokutisha hapo nini? Eh? Mimi kwa nimempiga jiwe mwanajeshi nakwambia tulete shari, tuzinguane, tunyanyue vumbi nakwambia tulete purukushani. Mimi mwanangu nakwambia komando. Mwanangu anapenda ugomvi, anapenda fujo. Eh? Na juzi yenyewe nakwambia yani nusura kidogo tu ni mlambe kofi sijui mgambo ule kwa anapita pale sijui anaangusha angusha vitu vya watu sijui anawafukuza watu wanaouza barabarani. Yaani nusura ni mlambe makofi. Lakini basi tu watu walinishikilia.
Wetin be this? Wetin be this?
Nakwambia mimi mwanangu komando saa zote anataka fujo, anataka ugomvi, anataka purukushani mbio mbio, nakwambia kukimbizana. Wewe tu unakaa mlegevu mlegevu. Mimi mwanangu atazaliwa mkakamavu, kakomaa nakwambia. Mtoto mkakamavu, sio wewe mlaini mlaini tu hapo unashangaa shangaa na macho yako makubwa kama kenge.
Jesus, Jesus, Jesus.
Haya we mwanamke, sitaki tena kusikia kelele. Nimechoka kusikia hizi kelele zako, maana hazina maana hata moja hapo. Maana nimesha kuelezea fujo zako unazozifanya huko mtaani, na hata humu ndani unaendelea kunipigishia tu kelele na hata huwezi kunielewa. Sasa naomba ukae kimya, sitaki tena kusikia kelele. Twende taratibu taratibu, kimya kimya humu ndani kama mabubu. Bora tu iwe hivyo, ili tufike vizuri kliniki, tukafanye yalao tupeleka kliniki na turudi. Maana hiyo mimba yako hiyo nakwambia inavyokupelekesha mpaka siku ukizaa He, nitafanya maombi kwa kweli, nimshukuru Bwana. Maana yaani mimba hiyo ni kama tu ni kashetani kadogo kameingia kwenye familia yetu. Yaani ni purukushani kucha kucha. Yaani hakuna lolote la msingi, yani ni kulala kuamka, ni hivi ni vile, ni kuamshana usiku tu wa manane na kupeana maneno ya hovyo ya hovyo tu na kutumana ujinga ujinga. Naomba ukae kimya sasa, sitaki kelele tena.
Haya mama, sawa mwanamke mwenzangu, maana hapa ndani najua sina mwanaume hapa. Mtoto mlaini kama Mpemba. Embo kwenda zako kule. Sawa, nimekukubalia. Nimeamua kukaa kimya.
God have mercy upon us.
Sasa tukae kimya tusiongeleshane humu ndani. Na wale wako niulize maswali yako ya kijingajinga, nitakujibu jeuri humu, unijui wewe kumbe eh? Sasa subiri. Nakaa kimya, siongei mpaka tufike kliniki, sitasema chochote. Dokta akiniuliza sisemi, nakaa kimya. Jeuri yangu kupe uijui wewe mwanaume. Sasa subiria. Humu ndani si tuko wamama wawili. Nikisema hiki kile na wewe unajibu hiki. Unisikilizi, umjali mwanao, we kichwa ngumu. Sasa subiri sasa unione mimi kichwa changu, nakwambia mimi ndo mnyangindo sasa, mnyangindo jeuri. Nakwambia ulijichanganya kutoka Kishumundu ukaja Unyangindoni kuja kuoa. Sasa ndo utanijua mie ndo mnyangindo jeuri kweli kweli. Sasa subiri. Wewe tuendelee kwenda. Mimi nakaa kimya kwanza sasa hizi. Tutulie hivi hivi.
Alafu nimekumbuka mke wangu, unajua hapa sijabeba hata shilingi eh? Nimesahau kuchukua hata pesa pale nyumbani. Hivi ulibeba kweli nani, ulikumbuka kweli kubeba kadi yangu ya benki? Maana hapa nataka tupitie ATM angalau nikatoe kiasi kadhaa ili tuweze tukalipie kliniki. Maana hapa nilipo sina hata 100 mfukoni. Na nimekumbuka hapo nikiwa tayari tumeshakaribia hata hapa hospitali kabisa. Sasa tufanye hivi, nipe hiyo kadi kama unayo humo kwenye pochi hapo uliikumbuka, ili niende hapo nani ATM hapo ya karibu hapo nitoe mara moja pesa hapo, afu tukitoka hapo tuwahi kliniki mapema tu ili niweze kulipia huko. Maana hapa sasa tukifika kliniki sina kitu. Tutalipia na nini sasa? Na kliniki inahitaji pesa. Kwa hiyo nakuomba uangalie basi kwenye pochi yako kama umekumbuka kubeba kadi hapo. Maana sasa hiyo na yenyewe ni mtihani mwingine huo, tayari tushaingia hapa. Hebu angalia mara moja basi ili nijue.
Wewe ulikuwa unasema tukae kimya humu ndani. Kilichokukurupua kwanza kuzungumza nini? Eh? Wewe ulikuwa unajifanya jeuri unataka tukae kimya humu ndani eh? Sasa hizi umeshaanza kuongea. Alafu kwanza si unazisemea zile kadi zako, sijui kadi kulikuwa na kadi ya ATM, kadi ya kupigia kura, sijui na kadi ya kazini, sijui nilikuwa nimeona kwenye ile pochi yako ilikuwa imechakachakaa ile wallet yako chakavu ile ilikuwa kwenye drawer pale. Sasa mimi mwanangu tulivyoamka jana asubuhi tukaambizana kwamba kwanza wallet yenyewe imechakaa mbaya, kadi zenyewe zimechakaa ziko hovyo hovyo, hujabadilisha kuweka mpya. Tukasema bwana nani baba atanunua kadi zingine na kununua wallet nyingine. Kwa hiyo sisi tukachoma moto. Kwa hiyo sijui sasa utafanyaje. Mimi na mwanangu tumeshirikiana kuchoma moto kadi zako pamoja na ile wallet, maana tuliona vyote vimechakaa, baba ununue mpya.
Yesu na Maria. Weki mama Mbwinyo, kweli kabisa umeshirikiana na mwanao kuchoma zile kadi. He, mama yangu mtume. Bora hata ungechoma zile kadi zingine, kadi ya ATM. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kutolea hela na meno yako, eh? Kwa hiyo tunatumia nini sasa kutolea hela? Eh? Hebu yani jamani, kumbe niliona ni ng'ombe hii. Yani umebeba toto hilo ni kibwengo humo ndani na libicho lako la pia mmeshirikiana na hicho kibwengo humo ndani kuchoma moto kweli wallet yangu kweli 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 kabisa. Ile wallet yangu nilipokuwa naipenda ile wallet, unajua nilitoa wapi wewe? Eh? Ile wallet ni ya zamani toka enzi hizo babu yangu Kishumundu alivyokuwa anitumia kamrisisha baba pia kanigaia na mimi ndo maana imechakaa vile. Ah, ni ya urithi ile bwana. Wewe ni mjinga unajua wewe mwanamke wewe. Alafu na zile kadi mle ndani sasa nini kilichokufanya ukaangalia zimechakaa? Mbona ilikuwa hata sijachakaa hivyo kihivyo kuweza kuchoma moto? Yaani wewe bwana, yani mimi sijui nimeoa ni kenge gani hii jamani. Ah, sasa tunaenda kutolea nini? Tutatumia figo kutolea hizo pesa huko kliniki au?
Naye bwana, hebu acha kulalamika. Kadi ndo nini sasa? Na hiyo wallet yako ya urithi ndo kitu gani sasa? Kwani kwa vichoma moto huwezi kununua wallet nyingine mpya? Alafu hiyo ATM utaenda benki kuulizia nyingine watakupa bwana. Kadi ya mpiga kura inakusaidia nini kwenye maisha yako? Alafu na hicho kitambulisho chako cha kazini, si bado uko kazini? Si utaenda kuambia kutengenezee? Sasa unacholialia humu nini? Alafu kwanza umenikumbusha kitu kingine. Kwanza Yesu umeongelea swala la figo hapo. Ehe, alafu mume wangu si una figo mbili? Hebu za figo moja bwana, utapata pesa nyingi hapo. Ununue gari jipya. Wacha ni na mume wangu nani na mtoto wangu mimi tujiachie kwenye gari jipya. Ona hichi kigari tunachokiendesha. Kiduchu, tumebanana humu ndani, hata hewa hamna humu ndani. Oxygen yenyewe inaisha tu humo, tumebanana sana. Nunua gari jipya kubwa ambalo tunaweza tukajiachia vizuri mimi na mwanangu, tukakaa kwa raha mustarehe. Kwa hiyo mimi nachokushauri, uza figo moja mume wangu, hizo mbili hata zikusaidii.
Wetin be this? Wetin be this?
Baki na moja, moja tununulie gari jipya.
Jesus, Jesus, Jesus.
Sawa?
Nyoko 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 nyokoko. Gari ya nyoko.
Na nilijua tu hii mimba ya kupeana ghafla kwenye migomba ya mzee Masawe hii, hehe, itakuwa na madhara. Maana tulivyorudi msibani kule Kishumundu kwenda kuhani msiba, tulipeana mimba ghafla kwenye migomba ya mzee Masawe pale, na tulikuwa tuna haraka haraka mno. Sawa, tukalambana pale barabarani hata bila kuwa na utulivu. Alafu sijui kwa nini hata hatukutuliza vipepe mnyegezo vyetu, tukarudi nyumbani tukatulia, tukaanza kufanya taratibu taratibu, tutafute mimba kwa ustaarabu. Ona sasa madhara yake ndo haya sasa. Mtoto anaanza kuomba vitu vya kijingajinga, ana hamu za vurugu vurugu na fujo za kijingajinga. Maana mtu unafanyieje mapenzi na kulambana chini ya migomba? Sasa hiyo si ndo upumbavu wenyewe huu? Tunafanya mambo njiani. Ona sasa matokeo yake ndo haya sasa. Shenzi kabisa wewe pamoja na huyo kenge wako tumboni.
Mbona nasikia harufu mbaya mme wangu, umejamba nini?
Ni mwanao huyo kajamba.
Usimsingizie mwanangu bwana we. Ah, we. Shenzi kabisa. Huu ushozi wa mtu mzima, afu unaanza kumsingizia mwanangu. We tuliza komwe lako huko.
Basi utakuwa ni ushuzi wa Herode au Pilato, maana hao ndo wenye roho mbaya za kiutu uzima.
Hapana, sio kwamba hiyo harufu nimeichukia baba kijacho wangu. Hapana, nimeipenda. Rudia basi kama ni wewe. Rudia tena basi.
Embu tuliza huo mchunda wako, nitakulamba mpaka uzirai. Embu mtizame kule na sura yako. Nirudie tena ili ninyi hapa barabarani. Embu twende kliniki, sitaki tena purukushani tena hapa. Kangaroo beta.